Nimeona rappers wengi wametoa mitazamo yao. Nimeona Wakazi ametoa mtazamo wake, nimeona Slim Sal naye alitoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa upande wa Young Lunya, kwa sababu before hatujafika kwenye hiyo ngoma yako ambayo ina shida kidogo, uliwahi pia wewe kutoa comment zako kuhusiana na Freestyle Session 6 as a rapper ya Young Lunya. Nataka kusikia pia mtazamo wako kwenye kile ambacho nimeona Wakazi pia akakitolea ufafanuzi. Nimeona Slim Sai pia naye katoa mtazamo wake kuhusiana na ile issue ya Young Lunya alivyokuja kuchana hapa ndani.
Situation iko hivi, ujue, ni kama tulivyokuwa tunasema kwenye masuala ya rap kuna vitu vingi. Kuna mtu anaweza akawa na uwezo kwa akawa ni kwa mfano Young Lunya ni recording artist, ni msanii ambao wa studio, anaandika nyimbo zake vizuri, anaingia studio, anaandika, anarekodi.
Oh, yeah.
Lakini sio lazima uwe recording artist. Many, many recording artist hawawezagi ku freestyle.
Okay.
Je, mambo ya freestyle ni mambo ya mtu ambaye ni mtu wa haya mambo, yani unajua zile.
Okay.
Na ndio maana unakuta sometimes hivi vitu lazima uvifanyie kazi pia kwa muda mrefu.
Yeah.
Ukiwa na freestyle sana utakuwa ngumu kutengeneza wimbo, ukiwa unatengeneza nyimbo sana utakuwa ni ngumu ku freestyle. Inakuwa hivyo vitu lazima, kwa sababu lazima kimoja kipelee.
Lazima ubalance.
Kwa sasa ukiwa uwe ili uweze kubalance lazima uwe ni mtu wa moja kwa moja, yani uwe hauna mambo mengine kabisa. Ndio maana nchi za wenzetu kunakuwa msanii akiwa ni msanii ana management, anaachana na kila kitu, yeye anafanya muziki.
Okay. Okay.
That's why unaweza kukutana leo hii na Kendrick Lamar anaweza ka freestyle akafanya nini, still yuko active, hawazi kodi, hawazi sijui nini nini, huku mambo ni mengi, yani unajua zile as an artist, yeah.
Oh, yeah. Kwa kauli yako inamaanisha nini? Kwa maana kwamba like wasanii wengi anakuwa labda na vitu vingi vya kufanya na ndio maana sometimes kuna vitu vingine anaweza kawa vinamshinda kufanya.
Of course, no. Kurap, kuna sehemu nyingi, kuna vitu vingi kwenye kurap.
Yeah.
Freestyle ni talent ya ziada ya mtu ambaye anakuwa nayo.
Okay.
Mimi naweza ku freestyle sometimes, kuna muda pia naweza kujikuta ikiwa beat unashindwa ku freestyle kwa sababu tuna vitu vingi pia.
Okay. Okay.
Yeah, so ina happen.
Okay.
Inategemea na mood ambayo uko
Nice.
Ina happen pia, inategemea na mood, inategemea na muda pia.
nayo.
Sometimes kuna kitu kimoja nishajifunza. Ushaikuonaga msanii amepanda stejini ana nyimbo zimehiti lakini anafika anasahau mistari?
Yeah.
Ina happen. Sometimes mtu anaweza akawa too emotional, yani anaweza akasikia beat akaji, unanielewa?
Emotions.
Hata kilichomkuta Young Lunya, kwa mimi nilivyoona ambavyo mimi nauaga naona naishia kutokea kwenye watu, nikawaona hata mimi mara kadhaa miaka ya nyuma.
Yeah.
Anakuwa too emotions kwa anavyosikia beat anatamani kufanya kitu kizuri, afu anajikuta time inaenda, the more mnavyokuwa mnamuuliza vile anazidi kuchanganyikiwa, anazidi, afu akifikiria niko on air anajikuta mood inaweza ikapotea kabisa, akajikuta time imeisha, watu wakaanza kuona jamaa amefeli, ameshindwa kufanya kitu fulani.
I like that. So,
Yeah.
Okay.
I mean, that's so powerful.
Yeah.